Wa Mungu Special Prophet.
Aha.
Mbele yako nipo na dada anaitwa Revina Moshi kutoka Babati mjini.
Aha.
Ana ushuhuda kwa ajili ya familia yake.
Aha.
Anasema ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 alikuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia.
Aha.
Anasema wakati anamshukuru Mungu alipata neema ya kutabiriwa tena kwa ajili ya familia yake.
Aha.
Anasema Nabii Frank Philemon aliweza kumtabiria kwamba ninaona mauti haijanyamaza kwenye familia yenu.
Mhm.
Akakuomba sana, akakwambia baba, ni nani anayefuata kwenye familia? Ulisita sana, lakini kwa kuwa alikulazimisha sana ukamwambia ni mama yako mzazi anafuata.
Mhm.
Akasema baba, ninaomba nisaidie. Anasema ulimwombea na ukampa maelekezo kwa ajili ya kumwombea mama yake. Anasema wakati anampigia simu mama yake kumpa unabii uliompa, mama yake aliweza kumkrashi Nabii Frank pamoja na yeye ambaye ni mpokea unabii. Anasema mama yake wakati huo alipokuwa anamkrashi akanyamaza kimya. Ulimwambia kwamba ninakuombea lakini ishara utaiona. Hivi sasa tunavyoongea mama yake yupo kwenye gari anaelekea Moshi, amekuwa mzima.
Shalom baba na mama.
Shalom.
Nipo mbele yenu kumshukuru Mungu na mbele ya madhabahu hii iliyo hai kumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ya uponyaji wa mama yangu. Nakumbuka mwaka jana baba alinipa unabii, nilikuja kushukuru Mungu kwa ajili ya familia. Kulikuwa kuna mdogo wangu alituacha, nikaja nikamshukuru Mungu kwa kumaliza ile hatua ya kumpumzisha salama. Lakini pale pale nikapata neema ya unabii. Baba akaniambia naona mauti haijanyamaza nyumbani kwenu. Nikamwomba, nikamsihi baba sana, naomba unisaidie nijue huyu mtu ni nani. Kwa kumlazimisha baba akasema ni mama yako, lakini usijali, mama atakufa ila ishara ataiona. Mimi nikatoka nikaenda nikamweleza mama, maana nabii aliniuliza najua mama yako ananiamini, nikamwambia ndio. Nikaenda nikamweleza, akaniambia, akachukia sana, akaniambia mama alichukia sana, akaniambia ataanza nabii wako alafu ndo ufuate wewe.
Mama huyo ataanza kufa yani.
Kufa yeye alafu ndo ufuate wewe. Mimi sikumsemesha tena, maana alikuwa mkali. Nikaa namuombea tu hivyo hivyo na kumwombea rehema kwa Mungu. Baadaye miezi kadhaa iliyo mbele mama akaanza kuugua. Tukawa anameza dawa hivyo hivyo, ni pressure pressure pressure. Akawa anameza dawa. Lakini baadaye pressure ikawa kubwa sana, ndio ile ishara ambayo baba alisema ataiona. Pressure ikawa kubwa sana, ikapelekea moyo. Tukampeleka KCMC, wakasema ni moyo umejaa maji. Kwa hiyo ili kwa matibabu zaidi aende Muhimbili. Walivyofika Muhimbili, maana kipindi hicho mimi nilikuwa sijakwenda, akapelekwa hospitali kweli, wakathibitisha kwamba ni moyo, pressure kubwa sana. Wakati alikuwa hajaparalyze bado. Kwa hiyo na maji yamejaa kwenye moyo na moyo wake unafanya kazi kwa asilimia ndogo sana. Baadaye alivyorudi nyumbani hali yake ikazidi kuwa mbaya, maana wanasema wagonjwa wa moyo wakishatibiwa wakai kule, labda kama ni emergency sana. Wakati huo mama wakati amezidiwa sasa, akazidiwa zaidi, akafikia mahali sasa akaparalyze upande wa kushoto kuanzia kichwani. Lakini kabla hajaparalyze, kabla alisema jamani, nipigieni Revina, na kabla ya kukata kauli alisema nipigieni Revina. Kuna siku nabii wake alimpa unabii akamwambia anaona mauti na atakaye kufa ni mimi. Mimi nikapuuzia ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo mwambieni Revina aende kwa nabii wake anisaidie kuomba msamaha. Yaani wakati anaongea hivyo, siku mbili mbele mama akaparalyze.
Baada ya kuongea hivyo akaparalyze siku mbili mbele.
Baada ya kuongea hivyo akaparalyze. Yes, akaparalyze.
Aha.
Baadaye wakati ule ameparalyze na kauli hapo hapo ikaenda.
Kauli kakata.
Ikakata yeye.
Kaongei.
Akawa ongei tena.
lakini anaongea kwa vitendo hivyo. Baadaye akasema, akawa na wadogo zangu wakawa wananiambia, Revina, mama anakuulizia sana, alafu haongei sana, anasema tu Revina, anaandika Revina, anaandika kama mjampelekea karatasi, anaandika Revina. Ndo wadogo zangu akaniambia, mama anakuhitaji, wahi. Mi sioni hali ya mama kama ni nzuri, maana hatuelewi. Mi nikamwambia nakuja wiki ijayo. Akaniambia wiki ijayo Revina, mi sijui kama unamkuta mama. Nikachanganyikiwa. Wakati nimekuja kwa nabii nikamwelezea ile hali ambayo mama alinituma kwake ya msamaha. Nabii akasema nimemsamehe, hakuna shida, nimemsamehe kabisa, na ninakupa maji haya ukampe anywe, mamako hatokufa bali ataishi. Akaniombea, alikuwa amenishika mkono wa kulia. Akaniombea akasema uzima uingie ndani ya mama kwa jina la Yesu. Uzima. Mimi nikaenda na hilo neno la uzima, nakataa mauti, uzima uzima. Mimi nikaondoka na hilo neno. Nilipomkuta kweli mama, nilipata huzuni kubwa sana. Nilipomuona nikapata huzuni sana. Mama alikuwa yani hadi sura haonekani tena, na akikuangalia macho, ukimwangalia machoni anapepesa sura, ukimwangalia anaangalia pembeni. Alafu ananiambia kama vile anataka kutamka lakini hawezi. Nikamwambia mama usijali. Na mimi nikasema hivi, mimi ni mtoto wa simba, nahuzunika nini na vifaa vya kiroho ninavyo?
Ni nani huyo? Akasema ni nani? Mtoto wa simba, mtoto wa Nabii Frank. Baba ni simba, maana yake na mimi ni simba. Haitaki kulia, tumesha tukilia tutalia wote. Hapa nitakiwa mtu kutatua tatizo.
Ndio. Basi nikamshika mama kifua, nikamwambia kwa kinywa cha nabii na mkono wa nabii, kupitia mafuta na maji aliyonipa nabii, nguvu ya uponyaji ipenye kwenye mwili wako, ipenye kwenye kila kiungo chako cha mwili, ipenye kwenye moyo, ikaushe maji, uzima uingie ndani yako. Niliomba sana, nikamnywesha yale maji nilikuwa nimechanganya na mafuta ya uponyaji, akanywa. Baada ya dakika 10 mbele, 10, 15, nikasikia mama anasema amen.
Na alikuwa hawezi kuongea kabisa.
Alikuwa hawezi kuongea kabisa. Shakuwa kwenye hali mbaya sana. Maana ile alivyokuwa ananiambia, alikuwa anasema nakufa. Bora baadaye alipopata ile kauli ndo akawa anasema mwanangu Revina, bora umekuja, nilikuwa nakufa, bora umekuja. Mama ndo akapata nguvu pale sasa. Baadaye akaanza kuongea vizuri. Kule kwenye ile nyumba kulikuwa kuna wageni, kuna watu, ni nyumbani kwa mdogo wangu. Wakawa wanapita wananiambia mama mtumishi habari. Yaani wanaogopa, yani hawakuamini kilichotokea, yani hawakuamini.
Wakaanza kuita mama mtumishi.
Hawakuamini. Ndio mama akawa ananiambia mimi nilikuwa na Revina, bora umekuja, mimi ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ananiita mama, mama yangu mkwe, bora umekuja hivyo. Maana nimepokea uponyaji, yani nimepona. Na nikamwambia mama, kiri uponyaji, usikiri mauti. Mauti haipo juu yako kupitia mkono wa nabii. Juma hiyo wiki inayofuata ilikuwa ni Jumapili, Jumanne tulimrudisha kliniki. Tulipofika akapimwa moyo, wakasema maji yamekauka.
Maji yamekauka. Ai. Maji yamekauka kwenye moyo.
Yamekauka. Nilimshukuru Mungu sana, maana pale nilikuwa na sihi yale maji yaende yakaushe yale maji kwenye moyo kwa jina la Yesu.
Yale maji niliyoombea yakaushe yale maji kwenye moyo.
Uliyoyaombea Kwa jina la Yesu.
Yakaushe hiyo HIV kwenye mwili wako. Yakaushe hiyo kansa, ile vidonda vya tumbo, hiyo tatizo la moyo kwako, hiyo tatizo la sukari, hiyo tatizo la pressure. Jinsi unavyoendelea kutumia maji ya uponyaji, yakaushe kwenye mwili wako.
Amen. Amen. Baada ya Hapo tukarudi nyumbani vizuri, mama akaa anaongea na unaweza kumnyanyua kwa sababu ile stroke ilikuwa haijamwachia, anaendelea na mazoezi. Alikuwa sasa, maana hata ukimweka akai, ukimlaza anapepesuka, ukimkalisha hawezekani. Lakini baada ya yote hayo maombi na maji, mama akaanza kukaa kwenye kiti. Akakaa hivyo Ameparalyze, hawezi, hata ukimkalisha umshike hivi, ukimshika vibaya anaenda, anaanguka.
Na ni mtu alikuwa ameparalyze. Anaenda.
Kama amekaa hivyo anaanguka. Basi baadaye tukaendelea hivyo hivyo, mimi huku nikimwombea, ikifika asubuhi Revina omba, ikifika mchana Revina niombee hivyo. Baadaye nikikosekana pale eneo lake utasikia niitieni Revina. Wanaweza wakamwambia yuko huko anakupikia, apike mwingine yeye aje akae na mimi hapa. Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Basi baada ya hapo nikaondoka kwamba Jumanne hii ya wiki hii ya jana alikuwa arudi tena kliniki. Ndo akarudishwa, wakasema bado maji yako hamna maji tena na moyo wake uko unaendelea vizuri. Ile kuparalyze sasa hivi ameanza kujisogeza mkono, yuko anaanza kusikia kujisogeza. Kwa hiyo akasema kliniki yake nyingine ni ya mwezi wa pili mwakani, mama anaendelea vizuri, akaendelee tu na dawa zake. Kwa kweli nimeuona mkono wa Mungu juu ya uponyaji wa mama.
Mpe Yesu makofi basi. Nimeona mkono wako Bwana.
Na sasa hivi tuko tunafanya prosesi za mama kusafiri tangu jana. Leo jioni wanaanza safari ya kuelekea Moshi. Mama ni mzima. Haleluya.
Na wewe uzima uendelee kutimilika katika jina la Yesu.
Amen.
Ila kuna kitu cha kujifunza. Cha kujifunza cha kwanza, usipuuze neno la kinabii linalotoka katika kinywa cha nabii wa kweli. Nimesemaje? Usipuuze neno la Bwana linalotoka katika kinywa cha nabii wa kweli, maana lile neno halianguki. Mama alipuuza akali crash, lakini baada ya kucrash akaona kwamba ni alichokiona, aliona kwamba ni maneno ya nini, ya kawaida nini, ya kibinadamu. Kumbe ilikuwa ni neno la Mungu lenye kuonyesha kwamba mbele yake kuna nini. Sio kwamba mimi nilimtabiria kifo, ila nilikuwa namuonyesha kwamba mbele yake kuna nini, kwamba kuna mauti. Lakini kwa sababu faida nyingine, huyu hapa akawa yuko hapa, akawa anamuombea mama yake mara kwa mara, mama yake mara kwa mara. Rehema za Mungu zikasimama kwa kupitia nani? Mtoto wake.
Amen.
Angelikuwa sio rehema za Mungu angefanyaje? Angekufa. Lakini alipokuja pia, mimi sinaga kinyongo, nikatamka nini? Msamaha. Nilivyotamka msamaha, Mungu akaanzia pale kwenye msamaha kurejesha tena nini? Uhai. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Usipuuze neno la kinabii. Nabii anapozungumza, nabii naweza nikasema 1 2 3 itatokea. Okay, hiyo ni kama swali ambao unaandika 1 jumlisha 1, utakuwa na nini? Na swali. Ila wakati unaandika 1 jumlisha 1 ukaweka 2, utakuwa na swali na jibu. Wakati nakupa unabii utakuwa na swali, ila wakati unabii unatokea utakuwa na nini? Na jibu. Usisubiri hizo nyakati, itakuwa ni nyakati ngumu sana. Mungu akusaidie